Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nihashimwe hongere hashimagizwe Uhoraho, amahoro n'imihezagiro bihundagazwe ku ntumwa y'Imana, yo yamenye ukuri ikakumenyesha abandi, yo atayindi zoza mu nyuma yayo, nayo sindi ni Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
we n'abasangirangendo biwe n'abazogera ikirenge mu ciwe gushika ku munsi w'imperuka. Pedaya, Pedaya, uranyumva?
Mwalimu, mwalimu, ndakumva.
Aha, dusomere rero Kuvayo
Kuvayo 33 umurongo wa 20.
33 ku murongo wa 20. Mbaze kibazo. Aha.
Haravuga 33 kandi ati ntiworaba mu nyonga hanje, kuko umuntu atondaba mu nyonga ngo abeho.
Aha, Uhoraho abarira Mose ati umuntu ntashobora kumubona imbona nkubone ngo agire gute?
Abeho.
Abeho. Ntushobora kubona Imana amaso mu yandi ngubeho. Ni ukuvuga ubonye Imana amaso mu yandi agomba kugira gute?
Agomba gupfa.
Agomba gupfa. Uyo mwanya nyene ucupfa. Ayo n'amajambo Imana ivuga muri Bibiliya. Ikibazo canje, ababonye Yesu, kuko Yesu yaravyawe arabaho ku isi, abamubonye kugira ari Imana baciye bapfa.
Canke barabandanye.
Murumva neza ikibazo?
Naam.
Ababo tugomba rero kugira ngo twemere ko Yesu ari Imana, abamo turumva ko uwubonye Imana acapfa. Ababonye Yesu baciye bapfa.
Huyo ni Nyerere, amemaliza swali lake kwa dakika 3. Basi nimlete mwalimu, ni Mtume Ahmad aliyetuma kwa Waislamu. Je, Yesu ni Mungu? Lakini je, swali umelielewa? Karibu ulete majibu. Asante sana.
Amani ya Yesu pamoja nanyi. La, mitambo sijui kwamba ni vitu gani hapa. Hii? Sawa sawa. Swali ndogo tu. Nyerere ameuliza swali alafu ni ndogo na mimi nitalijibu kwa udogo wake vile vile ili apate kuelewa kwamba hapa kuna walimu. Unaona? Musa aliongea na Mungu. Musa yuko na mwili, Mungu yuko katika utukufu. Yesu alikuja akavaa mwili, ni ule ule Mungu, watu wakamuona kama mtu. Kwa ushahidi ndio huu. 3:16 Timotheo wa kwanza. Changamka mwenyekiti, msomaji.
3:16 waraka wa kwanza.
Wa Timotheo, twende.
Inasema
Waraka kwa Timotheo 3:16 inasemaje?
na bila shaka siri ya utawa huu ni kuu.
Bila shaka Waislamu, siri ya uchamungu ni kubwa. Tatizo Waislamu sio wacha Mungu, ndio tatizo.
Hiyo tu.
Twende.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, asili yake ni roho.
akajulikana kuwa na haki katika roho,
Akajulikana na kuwa na haki katika nini? Kwa nini wasiseme akajulikana na haki kuwa katika mwili? Kwa nini?
Akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu,
Katika ulimwengu. Ndio maana ulimwengu wote unamwita Yesu Mungu.
akachukuliwa juu katika utukufu, akaingia katika.
Katika utukufu. Maana yake utukufu aliuacha wapi? Mbinguni. Akitaka kufanya kitu anaita utukufu wako. Ndio maana Waislamu wanasema Yesu aliomba, alikuwa anaita utukufu wake uje ufanye kazi.
Hiyo ni imani.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kama nyinyi wa vidume pingeni hapa tusikia. Baba 9:5 Warumi.
9:5 Warumi, maneno yanasema
Maneno nasemaje? Unaona tatizo ni uelewa wa maandiko. Twende.
ambaye mababu ni wao,
Mababu ni wao, Ibrahimu, Daudi, wale ndio walizaa manabii. Mungu alipita kwa kile kile kizazi. Ndio maana mnamuita Yesu mwana.
katika hao Kristo alitokana kwa jinsi ya mwili.
Unaona kwa jinsi, kwa nini wakusema kwa jinsi ya roho? Kwa jinsi ya mwili. Ndio maana hata Hamza alikuja kama mwenye kukritike, yani kutoa ukashifa, akasema hivi, Mungu anaweza kuwa na kitabu cha resansema. Ni kuelewa maandiko. Unaona, mababu ni wao, Na katika hao alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili, hapana kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya mwili.
Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele milele.
Nimejua milele. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele ni Yesu. Alivaa mwili akaonekana hana utukufu, akaja duniani. Njoo pale anasema sasa huyu walimuona, walimuona kama mtu, lakini undani ni Mungu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hey. Waislamu takbir. Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwamba si mwamba. Huyo ndio ukweli usiopingika. Naamini Nyerere ametosheka. Acha nimlete mwenyekiti mwenza, amlete kwa dakika 3 za summary. Karibu sana, ubarikiwe na Yesu. We love you. Nalingio je t'aime.
Na Mheshimiwa Islam, baada ya reaction ya yule aliyeuliza swali, tunatia pause, tunasali. Baada ya sala tunaingia kwenye mada ya pili. Kwenye dakika zetu tumeshadokoa muda wetu, itabidi waheshimiwa, nitaombeni dakika mada ya pili ambao wanaanza Wakristo, nafasi ya dakika 10 na 20 nitachukua angalau tatu tatu, tutachukua 17 au 16 angalau tuchukue zile dakika 4 4 zetu tumeshadokoa hapa. Sijui mnanielewa waheshimiwa. Kwa hiyo tunampatia nafasi ndugu yetu Mwalimu Nyerere. Swali hili umeulizwa, umejibiwa au bado hujajibiwa? Dakika 3. Ukimaliza tunakwenda kusali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nizera yuko ata mukristo ashobora kwishura ikibazo canje. Kwanza dusomere Matayo ikigabane cha 11 ku murongo wa 19.
Matayo 11:19. Mwalimu kubasoma n'abandika haravuga umwana w'umuntu
Ngwiki umwana w'umuntu
yaje arya anywa, baravuga bati nguyu umukunzi w'inda n'umunoho wa vino.
Rindira, uyo mwana w'umuntu ninde?
Yesu.
Uyo mwana w'umuntu avugwa muri Bibiliya ninde?
Yesu nao batabivuga.
Baremera ariko bavuga boroboro Yesu. Umviriza, ni Yesu. Vuga cyane Yesu. Kumbe Yesu Bibiliya ivuga ko ari umwana w'umuntu. Aho yari hehe?
Kwisi.
Aha ku isi. Dusomere rero Ivyakozwe n'Intumwa ikigabane c'indwi ku murongo wa 56.
Ivyakozwe n'Intumwa 7:56.
Havuga ngo iki?
Havuga mwalimu babyumvise aravuga ati mbonye ijuru rikingurutse
Mbonye ijuru rikingurutse, umwana w'umuntu ariwe Yesu
n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Ni ukuvuga Yesu ari ku isi ni umwana w'iki?
Umuntu
Ari mu ijuru ni umwana w'iki?
aguma ari umwana w'umuntu
Ko mutishura? No mu ijuru ni umwana w'umuntu ahagaze ku ruhande rw'Imana pembeni.
neza cyane.
Imana ni Imana, reka Imana yitwa Imana, reka kwibangikanya. Yesu ntashobora kuba Imana.
Yatanze Timotheo mwalimu, reka tubasome.
Iyo ya Timotheo Pedaya ihava idutwara umwanya, umwanya ni muto, iminota 3. Dusomere Abikorinto ba kabiri 11:17.
Abikorinto ba kabiri 11:17 haravuga 11:17, ibyo mvuga simbivuga nk'ijambo ry'Umwami Imana,
Sezere. Havuga ngo iki? Umviriza, yatanze amakete ya Paulo kwa Timotheo. Unaona bwana? Sasa huyo Paulo avuga ati ivyo mvuga jewe Paulo simbivuga nk'ijambo ryande, simbivuga nk'ijambo ry'umwami wacu, ariko
ry'Umwami wacu, ariko ndabivuga nk'uvugishwa n'ubupfu,
umviriza ayo majambo yo kuvuga ko Yesu ari Imana. Paulo avuga ati ni amajambo y'ubupfu
nizigiye yuko mfise inyanduruko yo kwirata.
yo kwirata. Abakristo, haleluya!
Amina.
Ngo amajambo y'iki?
Ivyirato.
Y'ubupfu, kuvuga ko Yesu ari Imana.
Murakoze kunyumviriza, Imana ibahezagire. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.